Tuombe kwa ajili ya neno. Mungu wetu, tuko mbele zako wakati huu kwa ajili ya kusikia neno lako. Lihuishe hili neno liwe roho, ili Bwana tuweze kupokea ya rohoni. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu utatusaidia kuelewa na haya yote katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu la kujifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho upendo tunda lililopotea. Upendo tunda lililopotea. Katika maandiko upendo unatajwa kuwa tunda la Roho. Tunda la Roho. Kuna matunda mengi ya Roho yanatajwa pale, lakini upendo unatajwa kuwa tunda la kwanza kabisa la Roho ambalo litaonekana kwa mtu aliye rohoni. Mtu wa Mungu anatajwa kuwa mtu wa rohoni aliyezaliwa kwa Roho. Kilichozaliwa kwa Roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Na kwa namna hiyo, mtu wa Mungu aliyezaliwa kwa Roho, matunda ya Roho au tunda hili la upendo lililo tunda la Roho litakuwa dhahiri katika maisha yake. Wagalatia sura ile ya 5, kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari ule wa 22. Wagalatia 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo. Nataja mwanzo kabisa la kwanza. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo upendo unatajwa kuwa tunda la kwanza ambalo litaambatana na mtu wa Mungu, mtu ambaye amepokea Roho. Na katika sura hiyo ya Wagalatia sura ya 5 tunaweza kuona sasa mengine ambayo yanatajwa kwa mtu ambaye anaongozwa na Roho au mtu wa rohoni. Wagalatia sura ya 5 tuangalie mstari wa 18 alafu mstari wa 25 mpaka 26. Galatia sura ya 5 mstari wa 18 alafu 25 mpaka 26. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Kwa hiyo mtu wa rohoni, mtu wa Mungu anaongozwa na Roho na hawi chini ya sheria. Mstari wa 25 mpaka 26. 25 mpaka 26. Sasa tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Kwa hiyo ikiwa sisi ni watu wa rohoni, tutaenenda katika Roho, tutaishi kwa Roho na hatutajisifu bure. Hakutakuwa na kujisifu bure, kwa sababu mambo ya rohoni yatadhihirika kwetu, na mmojawapo katika hayo ni upendo. Amen. Upendo. Upendo tunaozungumzia hapa ni upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu utaonekana kwa watu wa Mungu. Yaani lazima, wala hauwi wa kutafuta tafuta. Na tena Yesu mwenyewe sasa akatuambia kwamba hii ni amri. Unajua kuna mambo mengine unaweza kuyafanya kwa sababu tu unajisikia kufanya. Unajisikia. Lakini si kwa habari ya upendo. Upendo ni amri. Tumeamrishwa kuwa na upendo. Sio jambo la kuchagua. Sio jambo la kuhiari. Lakini mtu wa Mungu, mtu wa rohoni, anayeongozwa na Roho, upendo wa Mungu utakuwa ni sehemu kabisa ya maisha yake. Waraka wa kwanza Yohana sura 4 na mstari ule wa 21. Waraka wa kwanza wa Yohana Sura ya 4 mstari wa 21. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Hiyo ni nini? Ni nini? Ni amri. Yeye ampendaye Mungu ampende na nani? Ndugu yake. Sasa ndugu katika Biblia ina maana tofauti kidogo na ile ambayo tunaifahamu kwamba ni ndugu wa kuzaliwa. Hapa maandiko yanapozungumzia ndugu, ina maana ndugu katika imani, lakini pia haiondoi au haiweki mipaka ya sisi kuwapenda watu wengine wote. Amen. Huyu alikuwa ni Mtume Yohana akielezea kwamba tumepewa na yeye. Tumepewa na yeye. Yeye ni nani? Ni Yesu. Sasa Yesu mwenyewe alitamka maneno haya. Yohana sura ya 13 mstari 34 mpaka 35. Hapo ni Yesu mwenyewe ambaye Yohana amemnukuu, lakini katika kumnukuu bado yako na maneno yake Yesu mwenyewe. Yohana 13 mstari ule wa 34 mpaka 35. Amri mpya nawapa, huyo ni Yesu. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo watu wengi wanajitambulisha kwamba ni watu wa Mungu kwa salamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom. Sijui ubarikiwe. Kuna maneno mengi. Hayo yote watu wanataka kujitofautisha kwamba yeye sio mtu wa dini, yeye ni mtu maalum, ameokoka. Yesu hakuagiza tujitambulishe kwa salamu. Amen. Hakuagiza popote kwamba mtakapokutana semeni Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna andiko kama hilo? Lipo? Alipo. Hizo salamu zimetungwa tu na watu, ndio maana kila siku zinakuja mpya. Shalom, shalom aleikum, sio shalom, sio nani. Yesu amesema mtatambuliwa kwa nini? Kwa upendo. Tusikwepe utambulisho ambao Yesu alituachia. Yeye anasema identity ambayo itaonekana kwetu ni maisha ya nini? Maisha ya upendo. Lakini leo upendo ni tunda lililopotea, tunaanza kutafuta tafuta maneno, tunachukua lugha za watu za kusalimiana, tunazileta hizo kwamba hii ndio namna sasa sisi tutakuwa tunasalimiana. Hatutaki hizo salamu, tunataka kuona upendo wa Yesu, upendo wa Mungu. Huo ndio ambao Bwana amesema utatutambulisha kwamba sisi ni wanafunzi wake katika jina la Yesu. Sasa upendo unapotea, tunaanza kutafuta njia mbadala. Hakuna njia mbadala ya upendo. Upendo unabakia kama upendo katika jina la Yesu. Kwa nini? Mungu mwenyewe anajitambulisha kwamba yeye ni upendo. Huu ndio utambulisho wake. Tutamjua Mungu kwa jinsi anavyopenda wanadamu, anavyowapenda watu wake. Yesu mwenyewe anasema kwamba aliwapenda watu wake, alitupenda upeo. Alitupenda Yesu akautoa uhai wake. Ni upendo ambao unaonekana katika matendo. Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na mstari ule wa 16. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari ule wa 16. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Mungu anakaa kwenye upendo. Yeye mwenyewe anajitambulisha kwamba ni upendo, na yeye anayependa anakaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake huyo mtu mwenye pendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka Mungu akae na sisi, Mungu atembee na sisi, Mungu ajidhihirishe katika maisha yetu. Basi Mungu huyo anakaa kwenye pendo. Amen. Anakaa mahali kwenye upendo. Lakini katika sura hiyo hiyo, waraka wa kwanza Yohana sura hiyo ya 4, tuangalie mstari wa 7 mpaka wa 8, alafu mstari wa 12. Mstari wa 7 mpaka wa 8, alafu mstari wa 12. Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mstari ule wa 12. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Ndugu zangu, alama kubwa ya Ukristo, kabla hujataja Biblia, hujataja andiko, hujamtaja Yesu, hujamtaja yeyote, wewe kama mwanadamu, wewe mahali ulipo, unapoishi, wewe kabla hujataja na kuieleza imani yako, tunda litakaloonekana kwako ni upendo. Hilo ni tunda, na matunda hayawi ndani ya mti, matunda yanakuwa nje. Ukipita mahali kwenye mti wenye matunda, hata kama unapita tu barabarani, ukiangalia ukiona yale matunda, unaweza ukaujua ule mti ni mchungwa, ni mpera, ni mwembe, ni mti gani? Sababu yale matunda yanajieleza. Amen, ndio. Na ndivyo walivyokuwa wenzetu waliotutangulia. Wewe angalia tu nyaraka zilizoandikwa, nyaraka za Biblia hizi ambazo ziliandikwa na wanafunzi wa Yesu. Hawa walioandika walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, watu waliomwamini Yesu, waliofundishwa na Yesu, waliofundishwa upendo, wakiongozwa na Roho, wakawa na hilo tunda la upendo. Angalia nyaraka zao wanazoziandika. Mimi ninaamini kama nyaraka hizi tungeliziandika sasa hivi, yako maneno yangemiss humu ndani, tusingeyatumia. Yako maneno ambayo tusingaliyatumia. Wapenzi na mpendane, wapenzi, mpenzi, mpendwa. Mimi nakumbuka miaka ile ya 90, watu waliookoka walikuwa wanaitana mpendwa. Hilo neno haliko. Nani leo tangu asubuhi tumekutana hapa amemwita mwenzie mpendwa, hata kwa kusalimia tu, mpendwa, habari za asubuhi, mpendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Leo wewe ambaye umemwita mwenzio kwa jina hilo, nyosha mkono. Nyosha mkono kama upo. Neno hili zamani lilikuwa ni neno la kawaida, mpendwa, mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa. Lakini kwa sababu yalikuwa ndiyo maisha, halikuwa tu neno ambalo limezoeleka. Sasa kwa sababu upendo unapotea, unaondoka, hata matumizi ya hilo jina yanaondoka. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Leo mdomo unakuwa ni mzito kumwita mwenzio mpendwa, yani ni neno moja, mpendwa katika nini? Wewe mwenyewe huwezi kumwita mtu mpendwa leo. Tunaitana kama jina. Wengine mtumishi, mtumishi, mpendwa huyo katika Bwana. Unashindwaje kuita mpendwa? Ni kwa sababu hakuna upendo wa Mungu leo, umeondoka. Hiyo ndio sababu. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba hilo neno linaendelea kupotea? Kweli. Kwenye Biblia walikuwa wanaitana wapenzi. Leo ukiona mtu anakuita mpenzi, unaanza kumtilia mashaka. Wewe, mpenzi. Hata kama ni mlokole mwenzio, haeleweki. Mpenzi katika nini? Lina maana nyingine. Sio tena upendo katika Kristo, upendo katika Mungu. Sio hivyo tena. Upendo ni tunda ambalo linaondoka kila siku ndani ya kanisa. Tutaendelea kuangalia kadiri tunaendelea kujifunza. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wakorinto wa kwanza, tuweze kuona jinsi ambavyo upendo ulivyo wa lazima, si wa hiari, wa lazima, na ukikosekana mbingu nayo huwezi kuipata. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Maana ni nini? Utumishi wote tunaofanya na yote tuyatendayo kwa ajili ya Mungu, kama hatuyafanyi kwa kusukumwa na upendo wa Mungu, labda tunafanya tu kwa sababu tumeagizwa, askofu amesema, kiongozi wangu amesema hivi kwamba lazima nifanye hivi na hivi, lakini nyuma hayo yote hakuna upendo wa Mungu. Mbele za Mungu hakuna tunachokipokea. Mambo yote ambayo tunayafanya katika imani tunatakiwa kuyafanya kwa upendo. Tusukumwe na upendo wa Mungu, sio kusukumwa na amri za watu au si matakwa ya mtu au maagizo ya mtu. Upendo wa Mungu ukusukume kufanya kwa ajili ya Bwana. Jambo hilo linakuwa na thawabu mbele za Bwana. Amen. Kwa mfano, unapotoa sadaka, toa sadaka kwa sababu unampenda Mungu. Usitoe sadaka kwa sababu kumekuwa na msisitizo sana madhabahuni, yani sasa yule mchungaji alivyoomba alafu nisipotoa, yani sijui nitaeleweka vipi. Hiyo haitakusaidia wala hutapata thawabu. Lakini kwa sababu unampenda Mungu, unamtolea Bwana. Amen. Upendo, tufanye kwa upendo. Ndio maana mtu huyu anasema hata Kama ni kutoa mali zangu kuwapa maskini, kama hakutoa kwa ajili ya upendo, labda alitoa ili watu wamuone, hiyo haiwezi kumwongezea chochote. Unapokuja kufanya huduma hapa, fanya huduma kwa sababu unampenda Mungu, hilo litakuongezea mbele za Bwana. Lakini ukisema mimi nimepangwa, basi nisije nikagombana na kiongozi wangu, acha tu niende, acha tu nikafanye, huwezi kupokea kutoka kwa Bwana. Amen. Hiyo ndio maana nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Una imani ya kuwaombea watu, labda Mungu amekupa karama, kama hutumii imani hiyo na karama hizo kwa sababu unampenda Mungu, Biblia inasema utakuwa si kitu mimi, hamna kitu hapo. Kwa hiyo Mungu ni upendo. Mungu anatuhudumia sisi kwa sababu anatupenda. Nyuma ya yote ambayo tunapokea kwa Bwana ni upendo wake na si lolote lingine, katika jina la Yesu. Luka sura ya 11 mstari wa 42. Luka sura ya 11 na mstari ule wa 42. Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kufanya hayo kwanza, bila kuyaacha hayo ya pili. Mafarisayo ilikuwa ni ole wao kwao, na hata leo Mafarisayo hao wapo, kwa maana ufarisayo ni tabia hii ambayo Yesu anazungumzia hapa, kwamba ni watu ambao walikuwa wanaonekana wanafanya maagizo yote, wanatoa zaka hata za vitu vidogo vidogo sana, mpaka mchicha na mboga wanatoa zaka, lakini huku waliacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo yote bila kuyaacha hayo ya pili. Na sisi pia ole wetu ikiwa tutakuwa tunafanya mambo mengine, sijui, labda ili tuonekane na watu, sijui, au kwa kuwaogopa wanadamu, sijui, au kwa nia nyingine yoyote, sijui, lakini tukiacha upendo wa Mungu, ole wetu, hayo mambo mengine yote yatapotea, kwa sababu Mungu ni upendo, na tunda la kwanza ni upendo. Na hili tunda la kwanza la upendo ndilo ambalo linatakiwa liweze kuzaa mambo mengine yote yanayofuata. Ni kwa sababu ya huo upendo ndiyo na hayo mengine tunayatenda katika jina la Yesu. Amen. Sasa upendo wa Mungu upo katika nini? Upendo wa Mungu utadhihirika kwa matendo yetu. Upendo wa Mungu si tabia tu na imani ambayo inaishi ndani ya moyo wa mtu, la hasha. Kumbuka ni tunda, na tunda lazima lionekane. Ni tunda, ni tabia itakayoonekana katika maisha, ni tunda hili. Ndio maana maandiko yanazungumzia baadhi ya mambo ambayo aidha yataambatana na mtu mwenye upendo au yataambatana na mtu ambaye hana upendo wa Mungu katika maisha yake. Wacha tuendelee kuangalia maandiko. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 4 na mstari ule wa 20. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 4 Na mstari wa 20. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Ni nani huyo? Haya ni maandiko. Kama kuna ndugu ambaye unamchukia, pendi kumuona, yaani maombi yako apatwe na mabaya, unamchukia kwa sababu yoyote, lakini wewe unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, ubarikiwe. Hiyo ubarikiwe inatoka kwenye moyo uliojaa chuki. Kwa kweli hapa kuna kubarikiwa kokote, hiyo ni shida. Na hizi ubarikiwe barikiwe hizi nyingi sidhani kama zina usalama. Naona kama ziko kinyume kinyume tu. Mtu sura imekunjamana alafu ubarikiwe, barikiwa sana, huko ndani ni shida. Biblia inasema kwamba mtu huyo ni nani? Ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Biblia iko wazi sana. Maana yake nini? Wengi tunasema tunampenda Mungu kwa sababu hatumuoni. Amen. Yaani huyu Mungu angeonekana kwa siku moja, kuna watu wangemchukia hapa. Ni kwa vile tu haonekani. Kwa vile tu haonekani. Lakini tungegombana naye, tungemchukia kama tunavyowachukia watu wengine walio ndugu. Watu wengine walio ndugu. Sasa ndivyo nanavyo maandiko kwamba haiwezekani kumpenda Mungu tusiyemuona, lakini tunawachukia ndugu ambao tunawaona kwa macho. Wewe ambaye una ndugu yako unayemchukia, lakini moyoni mwako unasema unampenda sana Mungu, wewe ni muongo. Hamjanielewa? Nafikiri mgeukie ndugu yako aliye jirani na wewe, mwambie, yani nisaidie asikie. Mwambie hivi, kama unamchukia ndugu yako lakini unasema unampenda Mungu, wewe ni muongo. Amekusikia? Maana mimi niko mbali hapa, wewe unaongea naye kwenye sikio lake kabisa hapo, asikie. Ndugu ambao wanatajwa hapa ni ndugu katika Kristo, watu ambao tuko humu humu ndani, wote ambao tunasema Bwana Yesu asifiwe, tuko humu ndani, tunazungumza pamoja, tunakaa pamoja, lakini humpendi ndugu yako, huyu jirani yako hapo unamchukia, lakini unasema unampenda Mungu. Wewe ni nani? Wewe ni mwongo. Na wako waongo wengi leo makanisani, watu ambao wanawachukia ndugu zao katika Bwana kwa sababu mbalimbali. Biblia inasema wewe huna upendo wa Mungu, kwa sababu Mungu ambaye anatupenda sisi anatupenda katika madhaifu tulio nayo. Sikiliza, Mungu hatupendi kwa sababu sisi ni wakamilifu. Mungu hatupendi kwa sababu sisi ni watakatifu. Ametuumba mwenyewe, anatujua udhaifu wetu, anatufahamu kwa undani sana madhaifu yetu, lakini bado Mungu huyo anakupenda. Bado Yesu anakupenda. Bado Yesu anakupenda.
Wewe unayejifanya unamchukia huyu mtu kwa sababu ana mapungufu, unamchukia huyu mtu kwa sababu fulani fulani, na wewe mapungufu yako ulionayo tufanyeje? Wewe una mapungufu huna? Unayo huna? Sasa unaanzia wapi kumchukia mwingine kwa sababu mapungufu alionayo, na ya kwako wewe tuyapeleke wapi? Ndio maana Mungu anasema ikiwa unamchukia ndugu yako lakini unajifanya unampenda Mungu kwa sababu Mungu ni mtakatifu, Mungu hana mapungufu, wewe ni mwongo. Kwa sababu hakuna mwanadamu asiyekuwa na mapungufu, na tunapendana hivyo hivyo na mapungufu yetu. Hata wanandoa mnayo mapungufu yenu, lakini mnapendana katika mapungufu yenu. Kweli si kweli? Sasa huko kutokumpenda ndugu yako kumetokea wapi? Kumeanzia wapi? Lakini utaweza kuona kwa mfano kanisa la kwanza, watu wa upendo waliokuwa nao. Ndio maana Mungu ambaye anakaa katika pendo alikaa kwenye kanisa la kwanza. Walikuwa wanapendana kweli, walikuwa wanapendana kama ndugu. Ndio maana katika Biblia maneno haya yanatumika sana, ndugu, ndugu, mpendwa, wapendwa, wapenzi, mpenzi. Ni upendo ambao walikuwa wanaonyesha na walikuwa wanatamkiana namna hiyo wazi wazi kutoka ndani moyoni bila unafiki, tofauti sana na jinsi ilivyo leo. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58. Wakorinto wa kwanza ulikuwa waraka alioandika Paulo mtume wa Korinto sura 15 mstari ule wa 58. Basi ndugu zangu wapendwa, anatumia maneno yote mawili haya, anawaita ndugu na tena ni nani? Wapendwa. Ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Ndugu zangu wapendwa. Unaweza kusimama leo mbele ya watu ukatamka maneno haya, ndugu zangu wapendwa. Yaani wala haiji. Huwezi. Hata tukifanya zoezi hapa, mtu mmoja mmoja asimame mbele aseme ndugu zangu wapendwa, wengine hawataweza. Lakini zamani lugha hii, kwa sababu ya upendo halisi ambao watu walikuwa wanauishi, ilikuwa ni rahisi sana. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12. Kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12. Basi wapendwa wangu, kama vile nilivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Hapa Paulo alikuwa anaongea na washirika wake, anawaita wapendwa wangu, wala hasemi washirika au si waumini au si wapendwa wangu, wapendwa, wapendwa, kama vile mlivyotii. Wale watu, kwa sababu ni watu ambao tunakuwa pamoja katika imani, tunayo imani moja, tunalo fundisho moja, roho moja. Sisi ni zaidi ya ndugu, ni wapendwa. Amen. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 9. Kolosai 4 mstari wa 9. Pamoja na Onesimo Ndugu mwaminifu mpendwa aliye mtu wa kwenu, hao watawaarifu mambo yote ya hapa petu. Onesimo, ndugu mwaminifu mpendwa, kwa sababu ya upendano uliokuwako nyakati hizo, yaani neno mpendwa, mpenzi, ilikuwa linatoka katika midomo yao kwa namna iliyokuwa rahisi sana. Wathesalonike wa kwanza sura 2 mstari wa 8. Wathesalonike wa kwanza sura 2 mstari wa 8. Vivyo hivyo nasi tukiwatumaini kwa upendo mwingi, tuliona furaha kuwapa si injili ya Mungu tu, bali na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu. Tuliona furaha kuwapa si injili tu, si injili ya Mungu tu, bali tuliwapa na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu. Watu hawa upendo wa Mungu uliwapeleka mbali sana, wakapeana mpaka roho, yaani walishikamana mpaka katika roho zao. Ni upendo ambao ulikuwa ni wa kiroho, sio wa kimwili huu, wa kiroho. Walipendana sana, na ndio maana kanisa la kwanza lilikuwa likikua na kuongezeka kila siku kwa sababu ya upendano uliokuwepo baina yao. Amen. Yuda sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21. Yuda 1 mstari wa 20 mpaka 21. Bali ninyi wapenzi, angalia hapa tumia neno wapenzi. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Bali ninyi wapenzi, jilindeni katika upendo wa Mungu. Ndivyo walivyokuwa kwa uhalisia wao katika maisha waliokuwa nayo. Amen. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya maisha yao, hata wakawa wanafundishana jinsi ambavyo wanatakiwa kupendana hata kivitendo. Haukuwa tu upendo wa rohoni na kumpenda ndugu namna hiyo, kwamba ndugu yangu nakupenda sana katika roho, ninakuombea, sawa. Lakini katika maisha halisi waliokuwa nayo, upendo huu ambao Yesu alisema kwamba huu ndio utakaowatambulisha katikati ya watu wasioamini kwamba ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, watakapouona huo upendo ninyi kwa ninyi. Walikuwa wanaishi hao watu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 18. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Ilikuwa ni kitendo hicho cha Yesu kujitoa msalabani. Aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Tunautoa uhai wetu kwa ajili ya nani sasa? Ndugu. Ndugu ni watu wengine ambao tuko pamoja nao kanisani. Tunaotoa na sisi uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Haina maana kwamba na sisi tunakwenda msalabani kusulubiwa. Hapana. Mstari wa 17, kuna maana gani? Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia, riziki ya dunia maana yake ni mahitaji. Riziki ya dunia ni mahitaji mbalimbali. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma zake, yani asimsaidie, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi pale msalabani, na sisi kwa sababu ya upendo, na sisi tunatakiwa kuonyesha upendo wetu kwa kujitoa kwa hao ndugu. Ndipo huyu anapotoa mfano kwamba ikiwa ndugu hana riziki ya dunia, ndugu hana riziki ya dunia, amepungukiwa na mahitaji, huyu ndugu amepungukiwa, labda hana chakula siku hiyo, amepungukiwa, hana mboga, amepungukiwa, hana unga, amepungukiwa, hana mavazi, amepungukiwa. Katika kupungukiwa kwake umemwona huyo, eh? Lakini ukamzuilia huruma yako, yaani ukajizuia, ukamzuilia huruma yake. Je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Sasa leo iko tofauti, kwa sababu hakuna upendo wa Mungu. Ukimwona ndugu amepungukiwa na riziki, yani inakuwa ni kinyume. Si tu kwamba unamzuilia uhitaji wake, lakini hizo ni habari ambazo sasa tutazichukua na kuzipeleka mtaa wa pili kwa ndugu wengine. Yaani mshapata kitu cha kumsema, unamwona huyo? Yaani hana nguo, kila Jumapili tu anavaa gauni hili hili, shati lile lile. Yaani huyu mtu ajabu sana. Halafu hivi anakula huyu? Mbona amekonda sana? Wapendwa, yaani tunda la Roho haliko, alafu sasa wewe unakuwa ni wakala wa shetani ndani ya kanisa. Maana kama huna tunda la Roho, kitakachofuata ni nini? Uharibifu, si ndio? Huna upendo ambao ni tunda la Roho. Kinyume cha upendo ni nini? Chuki. Yaani itazaliwa chuki, na chuki inazaa fitina, chuki inazaa masengenyo na uongo na vitu vingine. Upendo wa Mungu, ndugu yako akipungukiwa na riziki, upendo wa Mungu unakaaje ndani yako ikiwa wewe umemzuilia huyu ndugu yako ambaye ungaliweza kumsaidia? Na sasa hivi ndugu katika imani hawasaidiani kabisa, utajijua mwenyewe. Yaani ndani ya kanisa sasa hivi ukipatwa na tatizo utajijua mwenyewe. Haikuwa hivi zamani. Haikuwa hivi zamani. Na sio kwamba tulikuwa na uwezo zamani hizo. Sisi hatukuwa na chochote kabisa. Ilikuwa ni maisha hivi hivi. Lakini yeyote ambayo alionyesha kwamba huyu sasa ni mhitaji zaidi yangu mimi, basi kile kidogo nilichokuwa nacho nilikuwa nahakikisha ndugu yangu yeye naye simzuilii kupata hitaji hili. Amen. Ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivi kabisa. Yaani kwa namna ambayo najaribu kuiangalia leo, nasema ndio maana hata wakati ule Mungu ambaye anakaa kwenye pendo alikuwa anakaa ndani ya watu. Alikaa na sisi zamani zile. Mungu ni upendo, anakaa kwenye upendo. Mahali kama hakuna upendo, hata kama mmekusanyika kwa jina la Yesu, lakini ninyi hamna upendo wa Mungu, Mungu hawezi kukaa hapo, kwa sababu huyu Mungu ni upendo na anakaa mahali kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye upendo. Wewe huna upendo ndani yako, Mungu hawezi kukaa kwako wewe.
Unataka kumtumikia Mungu, unapenda kumtumikia Mungu, lakini huna upendo. Wewe ni mtu wa ajabu sana, yaani unapenda kutumika lakini hupendi watu, hupendi watu, mtu wa ajabu ajabu tu, mkali, mtu wa ajabu, hupendi. Lakini unasema unataka kumtumikia Mungu. Hakuna Mungu ambaye utamtumikia wala yeye hata kuwepo. Wewe utakuwa unafanya mambo yako mwenyewe. Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Na Mungu anakaa mahali pa upendo. Wewe ukiwa unapenda watu, unapenda watu, unawahudumia watu. Wewe ukiwa unapenda watu, unafanya kwa ajili ya Mungu kwa upendo. Mimi nakwambia katika huduma yako Mungu atajidhihirisha kwa zaidi ya 100% katika jina la Yesu. Na watu wakija kwako kwa sababu ya upendo wa Mungu ulio nao, watu wakija kwako watasema, yani, yule dada fulani bwana anampenda Mungu, yule kaka fulani anampenda Mungu. Anasema amempenda Mungu kwa sababu amekuja kwako, amekutana na upendo wa Mungu. Amen. Ndio. Leo tuna watu wengi wanasema wanampenda Mungu, lakini si kweli, ni waongo. Hawana chembe ya upendo ndani yao. Wala si watu ambao wanapenda ndugu. Tena akikutana na ndugu ambaye amepungukiwa na riziki, hataki hata kusikia, lakini anasema anampenda Mungu huyo. Mungu yupi? Huyo ni Mungu gani? Yakobo sura ya 2 mstari ule wa 14 mpaka 17. Kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari ule wa 14 mpaka mstari ule wa 17. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Mahali hapo kunatakiwa matendo na sio maneno. Hata kama mtu anasema kwamba ana imani, anampenda Mungu, anamwamini Mungu, hiyo imani inatajwa kwamba imani iliyofanya nini? Imani iliyokufa. Imani hiyo ingalikuwa hai, huyu mtu tungaliona matendo yake. Maana amekutana na ndugu katika Bwana ambao wamepungukiwa na riziki, lakini anamwambia enendeni mkaote moto na kushiba. Hivi kweli unaweza kuota moto ukashiba? Unaweza kuota moto ukashiba? Yaani una njaa alafu unaambia kaote moto na kushiba. Kweli? Sidhani kama maandiko yanasema uongo, lakini ndivyo tulivyo. Tunatoa majibu ya ajabu ajabu mahali ambapo yalikuwa yanatakiwa matendo na sio maneno. Na tukasema ndugu, tusipende kwa neno, tupende kwa nini? Tupende kwa nini? Kwa tendo. Ngoja mimi nikwambie, mahali pasipokuwa na upendo hapapendezi hata kukaa. Kweli si kweli? Mahali kama hakuna upendo, hapo hata kukaa hapapendezi. Hata ndugu anapotutembelea majumbani anaangalia, je, nilipofika hapa niliona upendo hapa? Angalia sana ndugu zako wanapokutembelea, hawakwambii, lakini hili ni jambo la kawaida. Popote pale mtu anapokwenda anaangalia, nilipokelewa kwa upendo, nilikaribishwa kwa upendo, ilikuwa ni neno au ni tendo? Nifanyaje? Na Miongoni mwa ndugu zetu, mimi ninaamini katika kila familia hili lipo. Watu wanajua kabisa kwamba kwa fulani bwana kule sio mahali kwa kwenda kule. Lakini yule anapenda ndugu bwana, kule kuna upendo, kule kuna upendo. Lakini fulani mpaka unajulikana kwa majina, tena wakati mwingine mlokole. Yule mlokole wa wapi yule wewe? Hivi ushaenda kwake yule? Kwanza kukaribisha ndani. Utasikia lete viti. Mnakaa nje. Mtaongea hapo wewe. Alafu mwisho kwamba bwana mimi nina ratiba zangu zingine. Wewe tutaonana, tutaongea siku nyingine. Ukaribisho namna hiyo, mtu atarudi sana siku nyingine. Tena hata kukutambulisha kwa watu walio ndani hamna. Tunaona watoto tu wanapita, wanaenda, hata uambii huyu nani. Watu wanatoka wanaingia. Ndio umekaribishwa hivyo. Mleteni maji mgeni hapa. Sasa ndivyo ilivyo mahali popote pale. Si nyumbani, si kanisani, si ofisini, si mahali popote pale. Mahali kama hakuna upendo, mtu hawezi kukaa hapo katika jina la Yesu. Watu wamezikimbia nyumba zao, wengine kwenye ndoa. Wakati wanaoana akajua, yani ninapendwa, ninakwenda mahali pazuri. Tena huyu mtu anamwangalia ni mtu ambaye hawezi kushindwa kujitunza. Lakini mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, miezi 6, mwaka, hata upande wa kitenge hamna. Mwaka wa pili. Lakini yeye mwenyewe mara shati jipya, suti. Huku kwingine hamna kitu. Anapendwa huyo? Anapendwa huyo? Hakuna upendo. Amen. Kwa hiyo tayari huyu mtu ana hivi, mimi wakati nakuja hapa nilikuwa najua kuna upendo, kumbe nimekuja mahali hakuna upendo. Hivi nafanya nini hapa? Kwa nini niendelee kuishi hapa? Mahali ambapo mtu hajali, hakuna kujali. Mahali kuna upendo kuna kujali. Amen. Kuna roho ya kujali. Huyu anaeleza jinsi ambavyo ndugu mwanaume au mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba. Hapo hakuna roho ya kujali, maana hakuna upendo. Huyu mtu atakaje hapo? Upendo wa Mungu unakaaje hapo? Maana kwamba yafaa nini? Yafaa nini? Hakuna kinachofaa hapo. Watu wa Mungu, tumeitiwa upendo, na upendo ni amri. Amen. Halafu hakuna mtu asiyetaka kupendwa. Hapa nataka kuona mkono wa mtu ambaye yeye asema bwana, mimi kwanza upendo mimi sitaki, wala msinipende, anyoshe mkono. Yaani wewe tusikupende, umeamua ubaki hivyo mwenyewe. Tukujue ili tukikuona tusikupende, tuachane na wewe. Kila mtu anataka kupendwa. Kila mtu anataka kujaliwa, si ndio? Mwingine akujali, wengine wakujali, watambue, waone. Kwa hiyo hii ni shida ambayo leo iko ndani ya kanisa, na ni vigumu kuona kanisa linakuwa, kanisa linaongezeka, watu wa Mungu wanafurahia kuwepo mahali hapo, wakati hakuna upendo.
Kanisa la Mungu. Hata neno mpenzi limefutika, pendwa, wapendwa haliko tena, kwa sababu hakuna upendo. Na upendo huu ni tunda la Roho, na upendo ukikosekana mahali, hata yale matunda mengine ambayo yanatajwa pale yanakuwa yanakosekana pia. Wagalatia sura 5 mstari wa 22, matunda mengine yanatajwa pale. Lakini tunda la Roho ni upendo. Sasa upendo hamna, tufanye tunda ile haliko la upendo, kutakuwa na furaha hapo, furaha itakuwepo, amani itakuwepo. Mahali hakuna upendo kuna amani? Hakuna upendo kuna uvumilivu? Hakuna upendo kuna utu wema? Kwa hiyo kukosekana kwa upendo kunazaa mambo mengine yote yanayofuata, na ndivyo inavyokuwa. Kama hatuna upendo, mimi sina amani, yaani sina amani kabisa, sina amani, yaani huyu mtu sina amani naye. Wewe sema sina upendo naye, tutakuelewa. Huna amani naye maana yake nini? Amani ya nini? Sema sina upendo naye. Upendo ndio ambao pia unaleta utu wema. Huwezi kuwa mtu mwema wakati huna upendo, haiwezekani. Huwezi kuwa na uvumilivu wakati huna upendo. Unajua mtu kama unampenda hata akifanya makosa, yani ni rahisi sana kumsamehe, si ndio? Kweli si kweli? Unampenda hata akikukosea, najua hapa umekosea tu bwana, shida. Lakini kama humpendi, akikugusa tu, ndio nini? Umeshakuwa mkali kama simba. Kwani si nimekugusa? Umenigusa nini? Kwani unioni hapa? Mimi nakujua wewe. Unajua nini mtu amekugusa tu kwa bahati mbaya hapa. Lakini shida, huyu mtu unamchukia kutoka ndani. Asikosee. Akikosea kidogo tu, upendo hauko. Mahali kwenye upendo, upendo unavumilia. Amen. Upendo unavumilia. Hata kanisani tunatakiwa tuvumiliane. Upendo wa Mungu utakufanya hata ndugu yako akikukwaa uone tu kwamba ni bahati mbaya, lakini si jambo ambalo alikusudia. Utavumilia. Utakuwa ni mtu wa kusamehe. Mtu ambaye hana upendo huyo, hii kusamehe ni shida. Na hapa kuna watu ambao hawajasamehe mambo ambayo yalitokea miaka na miaka. Yaani mimi siwezi kukusamehe. Sikusamehe mimi. Sasa kwa nini simsamehe? Mungu amesamehe mara ngapi? Katika mambo makubwa ya namna gani? Mungu anasamehe wauaji. Mungu anasamehe wevi. Anasamehe wazinzi, anasamehe mambo mangapi Mungu? Ni upendo wake tu. Wewe hausamehe kwa sababu ndani huna upendo, tunda la upendo haliko. Ndio umuombe Mungu ambaye, Bwana, nahitaji tunda la upendo. Ukiwa na tunda la upendo utaweza kuwasamehe waliokukosea katika jina la Yesu. Usiposamehe utaangamia. Maana Mungu ameweka ilikuwa sharti kwamba lazima tuwe watu wa kuwasamehe wengine. Na ikiwa si hatusamehe wala sisi wenyewe hatutasamehewa kabisa. Angalia Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Mathayo sura 6 mstari wa 14 mpaka 15. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo hapa kuna watu hawajasamehewa kwa sababu wao wenyewe hawajasamehe. Na Mungu ameweka kama condition. Unasamehe Ili na wewe usiposamehe na wewe. Alafu watu ambao hawana upendo, watu ambao hawana msamaha, yaani sura zao utawajua tu. Huyu mtu wakati wote yaani ni kama amegombana na mtu, amekasirika, lakini atakwambia mimi sijakasirika wala niko kawaida tu, lakini sura imejivuta, midomo imejivuta. Ni roho, kwa sababu ni roho hiyo inaonekana mpaka soni, hakuna nuru. Hakuna tabasamu. Yaani akitabasamu utafikiri sijui ni kama sijui anataka kusema nini. Yaani hapo ndio ametabasamu hapo. Kwa nini kuna kifungo? Kuna kifungo cha kutokusamehe, kifungo cha chuki na vitu vya namna hii vinaharibu maisha ya mtu kiroho, na tena inaweza kukuletea hata magonjwa. Hata magonjwa, vidonda vya tumbo hizo zinazotajwa siku hizi, si uko na magonjwa sio yanaitwa stress, sio stress, si ndio magonjwa gani hayo? Lakini ni vitu ambavyo watu wanavishikilia ndani ya mioyo yao. Jambo la mwaka juzi mpaka leo bado mtu anashikilia. Wenzetu waliotutangulia katika kanisa la kwanza, maisha yao yalikuwa yanastawi sana, yanastawi kiroho, yanastawi kimwili. Kwa sababu watu hawa, unajua, ukiwa na upendo wa Mungu, moyo wako huo unajiachilia. Si una adui, eh? Huna stress. Unaelewa? Yaani hakuna mtu ambaye ukimwona unasikia kichefuchefu. Moyo wako unajiachilia. Ukijiachilia, nafsi yako inafanya nini? Inajiachilia. Yaani siku zako za kuishi zinaongezeka. Unanawiri bila kula. Unanenepa si kwa sababu una pesa nyingi. Ndio hii tunaita amani ya Kristo ipitayo fahamu za wanadamu, inakuwa ndani yako. Umejaa upendo, huna chuki, huna nini, huna stresi. Ukilala usingizi, yani unalala fofofo mpaka kesho. Kuna watu hapa kilala usingizi ni mang'amng'amu, kuwezeka kuishi. Wewe nini? Kwani imekuwaje? Ulikuwa unaongea nini hapa? Kumbe huku ndani moyoni huko amejaza makorokoro. Kuna watu ambao wakati mwingine hajawaona hata miaka, lakini kuna siku moja inakuwa mbaya kwa sababu tu huyu mtu amemjia akilini mwake, yaani siku imeharibika. Samehe. Amen. Upendo wa Mungu utakufanya uachilie hayo yote hayo. Unaelewa? Upendo wa Mungu ni wa umuhimu sana. Yaani upendo wa Mungu ni tiba ya magonjwa mengi. Kama jinsi ambavyo Mungu yeye mwenyewe alivyo na upendo, anachukuliana na waovu, anachukuliana nasi katika mapungufu yetu, wala hapati shida. Anajua mwanadamu huyu ndivyo alivyo. Kesho hivi Mungu angekuwa na hasira na sisi jamani, kuna mtu angalikuwepo leo? Kuna mtu angalikuwepo? Mungu si mwingi wa hasira, ana saburi, ni mvumilivu kwetu. Hii yote ni kwa sababu ya upendo alio nao. Kanisa la kwanza hawakuwa hivyo. Kanisa la kwanza lilifanikiwa sana kwa sababu watu walijifunza mambo haya kwa ndani, na hakukuwa na matengano yoyote, kwa namna ambayo waliishi pamoja kwa moyo mmoja na roho moja, hata ikafika mahali vitu walivyokuwa navyo hakuna mtu ambaye alihesabu kwamba kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe.
Bali walikuwa na vitu vyote shirika. Upendo wa Mungu ambao ulikaa katikati yao. Matendo ya Mitume sura ya 4, Matendo sura ya 4 mstari wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Hiyo haiwezekani mpaka upendo wa Mungu ukae katikati ya watu. Lakini sio hilo tu. Paulo mtumishi huyu mtume, yeye mwenyewe alifundisha kwa kielelezo jinsi ambavyo anasema hakumlemea mtu katika chochote, lakini kwa kazi ya mikono yake alifanya kazi, na kwa kazi hiyo kile alichokipata akaweza kuwasaidia watu wengine, hasa wale watu waliokuwa wanyonge, wahitaji. Paulo mtume alitoa vitu alivyokuwa navyo akawasaidia hao, akawa anawafundisha watu. Kwa mfano, kwa kielelezo kabisa, Matendo ya Mitume sura 20 mstari 34 mpaka 35. Matendo 20 34 mpaka 35. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana wetu na ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo watu nyakati hizo walifundishwa jinsi ambavyo ni baraka sana kuwasaidia watu wengine. Hata leo watu wengi hawajui siri. Unapomsaidia mtu mwingine, Mungu anakufungulia wewe milango zaidi, kwa sababu unafanyika kuwa baraka kwa kuwakumbuka wanyonge na kuwasaidia. Huo ni upendo wa Mungu. Amen. Upendo wa Mungu ilikuwa ni sehemu ya maisha yao. Kanisa la kwanza ni imani ambayo waliishi kabisa, wala si kwa kujifunza tu hivi, lakini ndivyo walivyokuwa. Wathesalonike wa kwanza sura 3 mstari wa 6 alafu mstari wa 12. Wathesalonike wa kwanza sura 3 mstari wa 6 alafu 12. Lakini Timotheo alipotujia hivi sasa kutoka kwenu, alituletea habari njema ya imani yenu na upendo wenu, na ya kwamba mnatukumbuka vyema siku zote, mkitamani kutuona sisi vile vile kama sisi kuwaona ninyi. Mstari ule sasa wa 12. Bwana na awaongeze na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote, kama vile sisi nasi tulivyo kwenu. Kwa hiyo upendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Filemoni, kitabu cha Filemoni sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5 alafu mstari wa 7. Filemoni sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5 alafu wa 7. Namshukuru Mungu wangu siku zote nikikumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulio nayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote. Mstari wa 7. Maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako, kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe, ndugu yangu. Hapa huyu Filemon alikuwa ni mtu ambaye amejawa na upendo sana, na Paulo anamwandikia katika waraka huu jinsi ambavyo anamshukuru Mungu kwa sababu ya upendo ambao alikuwa nao Filemon, na jinsi ambavyo kwa upendo wake mioyo ya watakatifu imeburudishwa sana. Hapa ni kwa sababu ya matendo ambayo alikuwa anayatenda kwa watakatifu hao kwa sababu ya upendo wake. Wathesalonike wa pili sasa sura ile ya kwanza na mstari wa 3 tunaangalia upendo nyakati za kanisa la kwanza. Ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kama Ilivyo wajibu ya kuwa imani yenu inazidi sana na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi. Wathesalonike hao, imani yenu inazidi sana na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi. Hao watu walikuwa wanaishi wanapendana, mshirika na mshirika namna hiyo. Lazima walimwona Mungu aliye upendo akikaa katikati yao. Na ukisoma katika kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana, Yohana hapa alikuwa ni mzee. Mtume Yohana alikuwa ni mzee na nyaraka zake fupi fupi, lakini alikuwa anasisitiza sana upendo katikati ya watu waliokuwa wamemwamini Yesu. Waraka wa tatu wa Yohana una sura moja, tuangalie mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu wa tano mpaka wa sita, alafu mstari wa 8. Waraka wa tatu wa Yohana. Mzee, hapo mzee anajitaja mwenyewe, mzee kwa Gayo mpenzi. Huyo Gayo alikuwa ni mshirika, ndiye anamwandikia huo waraka, kwa Gayo mpenzi. Kwa lugha leo, na ungeangalia kwa macho ya siku tulizo nazo, ungedhani kwamba hapa labda anamwandikia mwanamke, lakini huyu Gayo alikuwa ni mwanaume. Kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Anampenda katika nini? Katika kweli ya neno la Mungu. Ndio maana yake. Kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mtu unayempenda utamwombea. Amen? Utamwombea. Hapa tunautumia sana huu waraka, hasa andiko hili, lakini hapa yalikuwa ni maombi ya mzee Yohana akimwombea huyu Gayo mpenzi katika Bwana kwamba afanikiwe sana katika mambo yote na kuwa na afya yake kama vile roho yake ifanikiwavyo. Amen. Unaweza kuona jinsi ambavyo upendo huo ulikuwa ni upendo wa aina gani. Mstari wa 5 mpaka wa 6. Mpenzi, anaanza tena na mpenzi. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu watendayo hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kwa hiyo huyu Gayo alikuwa na sifa sana ya upendo ambao alikuwa anauonyesha kwa wageni waliokuwa wanawafikia pale katika huduma. Na Yohana hapa anamwandikia waraka huu akieleza jinsi ambavyo amesikia sifa hizi za upendo wake, waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu, yani wasafirisha wageni. Mstari wa 8, basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao ili tuwe watendakazi pamoja na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuwakaribisha watu, hiyo ni tabia ya upendo, kuwakaribisha wageni. Sasa utakuta hata kanisa, hata kuwakaribisha tu wageni hapa langoni hapa, tunashindwa hiyo huduma. Kuwakaribisha tu wageni ambao wametutembelea siku ya leo. Nikiuliza hapa wageni wangapi leo wamekaribishwa au waliingia wenyewe? Ndugu zangu, upendo wa Mungu utaonekana tu pahala ukifika, bila ukichunguza tu utajua hapa upendo wa Mungu upo au haupo. Amen. Na Mungu anakaa mahali kwenye nini? Kwenye upendo. Maana ni kwamba hata watu wa Mungu watakaa mahali kwenye upendo. Kama hakuna upendo, watu wa Mungu hawawezi kukaa hapo. Kwa hiyo wakati mwingine usije mkawa mnamtafuta mchawi, wakati mchawi ni nyinyi wenyewe, hamna upendo wa Mungu. Tujiangalie mahali kuna upendo wa Mungu. Mwenzetu akiugua tunafanyaje? Mwenzetu hana riziki, mwenzetu amekuwa dhaifu, Tunafanyaje? Upendo wa Mungu utakaaje hapo ikiwa hakuna kujaliana? Na ndio maana wakati mwingine tunakuwa na utaratibu ambao tunauweka mahala. Kwa utaratibu huo tutaweza kupendana sisi kwa sisi na kuweza kuangaliana sisi kwa sisi na kuhudumiana. Shetani hapendi kuona upendo wa Mungu, kama jinsi ambavyo anakuona uadui katika mambo mengine mengi, hivyo hivyo hapendi kuona mahali upendo wa Mungu unakaa hapo, kwa sababu anajua mahali hapo Mungu atakaa. Kwa hiyo tunafanyaje? Hawa watu wasio na upendo, sababu wanajua Mungu hawezi kukaa mahali pa namna hiyo. Waebrania sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 10. Waebrania sura ya 6 mstari ule wa 9 mpaka 10. Lakini wapenzi, yani ilikuwa ni lugha ya kawaida nyakati za Biblia, usingeweza kuliondoa hilo neno mpendwa, wapenzi. Lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu. Mstari wa 10. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Anasema hivi, Mungu sio dhalimu akasahau upendo, upendo ambao tunaofanya kwa watu wengine. Mungu sio dhalimu akasahau tendo lolote ambalo tunalifanya kwa sababu ya upendo. Tena hapa akasema huyo Mungu hawezi kusahau kazi yenu ambayo mmeifanya katika upendo, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata sasa mnawahudumia. Mahali hapo tunaweza kuona jinsi ambavyo watu hawa walikuwa wanawahudumia watu wa Mungu, na hii ni huduma ya upendo. Sasa tunaweza kuona mahali ambapo hakuna upendo, watu ni walalamishi, watu ni wabishi. Kwa nini? Hilo tunda ni la roho, sio la mwili. Hilo tunda ni la roho, sio la mwili. Kwa hiyo unapoanza kuona watu wananung'unika, watu wanaongea sio mambo gani, sio nini, hilo tunda lilishapotea. Sasa kilichobakia kusuguana katika mwili, hilo tunda haliko. Na kama tunda la roho haliko, maana ni kwamba inakuwa ni kinyume, kuna matunda ya mwili hapo. Mungu hawezi kukaa hapo, hawezi kukaa na huyo mtu, hawezi kukaa na hao watu. Hakuna tunda la roho. Mungu ni roho, na kama Mungu ni roho, mahali alipo huyo roho kunakuwa na matunda ya roho. Hao watu kutakuwa na matunda ya roho, maana Mungu yuko hapo na Mungu atakaa katikati yao. Amen. Tutaona upendo. Hakuna upendo, Mungu anakaaje hapo? Ndugu zangu, lazima tujioji, lazima. Waefeso sura 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Waefeso sura 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo. Kama sisi tunapendwa na Mungu, sisi nasi tunatakiwa kuenenda katika upendo, iwe sehemu ya imani yetu na maisha yetu. Na hivyo ndivyo tunavyoweza kujijaribu kwamba je, unao upendo wa Mungu? Upendo wa Mungu unakaa ndani yako? Kama upendo wa Mungu haukai ndani yako, huyo Mungu aliye upendo hawezi kukaa ndani ya wewe. Mungu Upendo. Anakaa kwenye upendo, kwenye kanisa lililo na upendo, kwenye familia iliyo na upendo, ndani ya mtu mwenye upendo wa Mungu, Mungu atajidhihirisha, atakuwepo hapo. Je, upendo wa Mungu unakaa ndani yako? Hebu mgeukie jirani yako muulize, upendo wa Mungu uko ndani yako? Mwambie mpendwa, usipende kwa neno, penda kwa tendo. Bwana Yesu asifiwe. Tunda ni roho, ni spirit, ni tunda la rohoni. Upendo ni tunda la rohoni, it is a spirit. Na usipokuwa na tunda hili vile vile, maana yake kwamba kuna roho nyingine inafanya kazi ndani yako, sababu ile chuki inayokuwa kinyume na upendo ni chuki halisi kutoka ndani kabisa. Mtu anasikia maumivu kutoka ndani, sio kwamba hivi hivi tu. Huyu mtu anakosa huruma kabisa, na tena anakuwa na maneno, ukimuuliza anakuwa na majibu. Upendo, upendo wa nini? Kwani mimi Mungu? Upendo wa nini? Mimi sio Mungu. Mimi nikusaidia ni Yesu. Yesu ndio anaweza. Mungu ndio upendo. Yaani atakuwa na majibu kwa sababu ni roho kamili iko ndani ya watu. Na usidhani kwamba kwa kujifunza hivi leo ulivyojifunza hivi tayari ukitoka hapa upendo wa Mungu tayari uko na wewe, upendo wa Mungu sasa unaanza kupenda watu. We, haiwi hivyo. Ni roho. Lazima hiyo roho ambayo imechukua nafasi sasa hivi, hiyo roho itoke. Alafu hiyo roho ya Mungu ya upendo ichukue nafasi ndani yako katika jina la Yesu. Hiyo ni roho. Ni roho kamili kabisa kabisa. Na mtu wala haoni kama kuna shida yoyote, anajiona tu yuko sawa sawa. Kwani mimi huyu mtu hana riziki, mimi ndio natoa riziki. Mimi ndio natoa riziki. Hajui kama mimi nilitoa jasho hapa. Kwani mimi nimepata hivi vitu vyangu hivi? Toka hapa. Nenda huko. Kuja kuniombaomba nini? Huna riziki, kafanye kazi huko. Ni roho kamili, lakini upendo wa Mungu unaambatana na huruma ya Mungu. Amen. Yaani upendo wa Mungu unasema, lakini huyu mtu, yaani kweli, yaani huku nani, huku unaangalia jinsi ya kufanya. Yaani, basi bwana. Basi. Haya mpendo. Haya, hii hapa sitakusaidia sijui. Ubinadamu upo, lakini roho Mungu vile vile yuko ndani anatenda kazi katika jina la Yesu. Na roho ikiwa juu ya mwili, utaweza kuona lazima kuna tendo la imani ambalo utalifanya, ijapokuwa mwili unakuwa hutaki, lakini roho i radhi katika jina la Yesu. Amen. Hivi ndivyo inavyokuwa. Lakini pale ambapo watu wapo katika mwili, yaani kila mtu ni kama amefunga vioo, kila mtu amevuta vioo, kioo kimepanda juu haoni. Yale magari ya tinted yale nje unaona, yeye hakuoni. Kwa hiyo unamwangalia mtu lakini yeye hakuoni, baba achana naye, unaondoka zako. Ni roho kamili. Siku ya leo tunataka tuombe. Amen. Tunataka tuombe. Hii roho inayotuzuia tusiwe na upendo wa Mungu, na matokeo yake Mungu hawezi kukaa ndani yetu, hawezi kukaa ndani ya kanisa, hawezi kukaa kwenye familia yako. Mungu hakai kwenye familia ambazo hazina upendo wa Mungu. Lakini mahali popote pale ambapo kuna upendo wa Mungu, utaweza kuona kuna ustawi. Yaani kwa kama kuna chemichemi iko mahali pale. Kuna greenish, kuna kijani kibichi. Mahali popote pale kwenye upendo wa Mungu kuna kuwa na ubichi ubichi, kwa sababu Mungu yuko hapo katika jina la Yesu. Amen. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu.
Hebu jichunguze mwenyewe, jihakiki mwenyewe, jithibitishe. Upendo wa Mungu unakaa ndani yako kweli? Na una amani na watu wote? Maana kwenye upendo tumeona kuna amani. Kwenye upendo pale tumeona kuna vitu vingi tu. Kuna amani pale. Aha. Kuna utu wema, kuna furaha, kuna fadhili. Fadhili ni ile roho ya kutoa, kuwasaidia wengine. Kuna kufadhili, kuna uaminifu, uvumilivu, kuna upole, kuna kuwa na kiasi na mambo kama hayo. Hakuna sheria, upendo wa Mungu. Lakini sio hilo tu, kuna kusaidiana, Kuwasaidia wengine. Mtu unakuwa na roho ya kusaidia, ya kufadhili. Si kwamba wewe ni tajiri, no, ni roho tu Mungu amekupa. Upendo wake unakaa ndani yako, unakuwa mtu wa namna hiyo, na hatimaye Mungu anakaa ndani ya wewe, anakaa ndani yako. Mchana wa leo mwombe Mungu, mwombe Bwana, upendo wako Mungu umenipungukia. Na namna hii kama nimejifunza, yako mambo mengi ambayo siwezi kuyaona. Upendo huu si kwa sababu unakuwa tajiri, hapana. Si kwa sababu unakuwa navyo vingi sana, hamna. Upendo wa Mungu kama yule mwanamke ambaye alikuwa amebakisha unga wa kula yeye na mwanawe ili wakafe, lakini hatimaye alipokuja Elia pale akawa tayari kushare naye katika kile kile kidogo alichokuwa nacho ambacho alisema ni cha mwisho, anakula na mwanawe waende wakafe, lakini bado alikubali kushare na Elia, na matokeo yake Mungu akakaa hapo, lile pipa likupungua unga, ile chupa haikuisha mafuta. Chanzo chake kilikuwa ni upendo wa Mungu ambao alionyesha yule mama. Kwa hiyo upendo wa Mungu wakati mwingine ni mlango wa kubarikiwa, si kwa sababu unavyo vingi, la hasha. Hiyo ni roho. Ndio maana njoo mchana wa leo, mwambie Bwana, nimejifunza habari ya tunda lililopotea, na ni kweli hili tunda limepotea katika maisha yangu. Ni kweli hili tunda limepotea katika kanisa langu la nyumbani. Ni kweli hili tunda halipo katika section yangu. Ndio maana haikui, ndio maana hakuna kuongezeka. Hata nyumbani kwangu mimi mwenyewe tunda hili haliko, sina hili tunda, lakini hili ni tunda la Roho linatoka kwako. Nisaidie siku ya leo, nibadilishe, nibadilishe. Maana upendo ni amri ambayo mtu asipokuwa nao huo upendo hawezi kuirithi mbingu. Kuna mtu asiyekuwa na upendo ambaye ataingia mbinguni? Maana Bwana ameiweka hiyo kuwa amri, na hivyo ndio ujue umuhimu wake, hata jinsi ya kuja mbele za Bwana na kuomba kwa nguvu, na hatimaye tuje hapa tuombe, hata kama kuna roho iliyowakalia watu inayosababisha chuki, roho ambayo imewajilia watu inasababisha hali iwayo yoyote ile, Bwana atatuweka huru mchana wa leo. Amen. Njoo mbele za Bwana, omba, omba, shukuru Mungu.
Oh, nibadilishe kanisa langu. Kanisa halina upendo. Kanisa halina upendo wa kwanza. Oh, samehe upendo ule wa kwanza, upendo ule wa kwanza. Tulipendana sisi kwa sisi, tuliangaliana sisi kwa sisi. Bwana.
Watu ambao hawana amani, Leo amani yako Kristo ikae ndani yao, ikae ndani yao kwa jina la Yesu. Haya, mwacheni, mwacheni, mwacheni haraka kwa jina la Yesu Kristo. Nani ninyi? Achia kwa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Upendo wa Bwana unakaa ndani yake. Asante Yesu. Bwana, asante kwa operation hii. Afunguliwe huyu kwa jina la Yesu, awekwe huru, uwe huru mbali na mateso ambayo yameambatana na wewe katika maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea, funga katika jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu, kila roho zilizoko hapa mwacheni, achia haraka. Bwana, tunaharibu kwa jina la Yesu roho za kisasi zilizoko juu yake, roho za kisasi, roho za kisasi, roho za kisasi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, mwacheni, mwachie, mwachie haraka, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Mwisho wa mateso yako imefika.